Wewe unapinga bwana Zaka kusema kwamba hawana plani za ubingwa msimu huu.
Eh.
Mi na support. Na support kwa sababu sikia mtu unajua kwanza ili uweze kuwa bingwa lazima kidogo uwe na timu shindani.
Na support kutokuwepo kwenye resi za ubingwa
Sawa mzuri, lazima uwe mshindani kidogo. Na ukiangalia Azam alipoteza muda mrefu ile hali yake ya kushindana katika hii ligi ya NBC Premier League. Muda mrefu alipoteza. Yaani toka mwaka mara mwisho anachukua ubingwa Azam Matare.
2013 14.
Baada ya hapo waliporudi tu mnyama 2018 17 16 17 alivyorudi tu Azam naye ndo akaanza kupoteza kwa alikuwa mpaka kifika kipindi kama hicho cha dirisha dogo au raundi ya pili Azam tena azungumzie tena masuala ya ubingwa.
Yeah.
Ni top 4 tena hapo ni kupapatua papatua imadi tu apate au mdangie anawania huko FA imadi aendee shirikisho basi. Huko kulikuwa hakuna tena punch. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia timu unaweza ukaona kama iko imara na mwalimu wao ni mpya. Wanaweza kani maneno ambayo ya kuto kumtia pressure mwalimu. Unajua mafunzo sana makocha hapa Azam. Timu sana makocha hapa Azam. Kwa maana yake ukitazama timu yao sasa hivi jinsi wanavyotaka kuitengeneza kama kwenye ninasema project fulani hivi ambayo wanaamini baada ya muda fulani itakuwa itakaa sana. Na hata mimi jinsi ninavyoiona Azam, kuanzia jinsi wanavyotoa wachezaji chini kuwapandisha, wakuja anachukua nafasi pia, shafa mzuri. Jinsi sajili zao wanazozifanya, timu yao jinsi wanavyoifanya, haitaki kujenga katika pressure kubwa. Unajua timu unapojenga katika pressure kubwa kwamba lazima uwe bingwa msimu huu, ina maana unapokosa kuna kiu fulani pia inakuwa inapungua msimu unaofuata. Lakini ukijengea target, haimaanishi unapokuwa na target kwamba ndio usipambane ukawa bingwa. Sipo timu watu wazee na Ulaya zinasema kwamba baada ya miaka 4, lakini huo mwaka wa kwanza tu anasumbua katika ligi na anaingizwa katika plani ya kuchukua ubingwa. Lakini malengo yao maana yake kwamba ukiweka target zako za muda fulani, kwa hata kama katika kipindi hiki ukiwa unakosa kile kitu hakikutoi kwenye reli, maana yake unakuwa bado upo kwenye malengo yako. Lakini ni mfano mzuri kama ulichofanya Yanga kwamba plani group stage, yaani usijiondoe kwenye malengo. Lakini haimaanishi kama ndio plani kwa group stage, yani malengo ambayo unajiwekea tu ili kuangalia kile kilichopo mbele yako. Ikitokea opportunity tuna muendelea kama hivi unavyoona sasa hivi unaanza finali sasa, kwa sababu ushaenda kama kuna opportunity ipo hapa sisi kufika finali.
Unaendelea.
Kwa maana yake nilichosoma mimi Azam, haimaanishi kila neno ambalo nilozungumza ni la kukatisha tamaa au ni baya. Lingine linajenga motisha ndani ya kikosi, kwa sababu usiingie katika mfumo kwamba lazima tuwe bingwa. Maana yake kikosa hii lazima ina hukumu sasa kwenye kupangua timu, ina hukumu kwenye kubadilisha benchi la ufundi. Sio wamekosa na malengo sio ubingwa, lakini ikijiwekea kwamba bana sisi ndani ya miaka mitatu tunataka tuwe mabingwa, haimaanishi kwamba huwezi kupambana kuwa bingwa msimu huu wala msimu unaofuata. Shamba mzuri, inawezekana. Kwa hiyo ni malengo mazuri, na hizi ndio tunataka vitu kama hivi ili mpira ubadilike jamani, lazima mambo kama haya yapo ya malengo ya target.
Kwa hiyo maana yake
Yes,
Tatizo Mohamed, subiri nikwambie kitu kimoja Mohamed. Unajua lazima uangalie athari ya hizo kauli. Kwa mfano hizo kauli zikiwa Europe, unaelewa kwa ajili ya level ya professionalism ambayo wanayo wale wachezaji wa Europe.
Sawa.
Lakini wachezaji wetu sisi ukishaweka kwenye mazingira ambayo ni comfortable kwamba sisi ndani ya miaka mitatu kirahisi kabisa wanaweza sasa sisi tuna push tena nini? Sisi hatu hata hawa prison wanakaza, ngoja tuwaache.
Sasa nasi sisi ndio tuna tabu hiyo. Sisi tuna tabu ya kuamini kwamba kuna wao afu kuna sisi.
Hiyo sio, huo ni ukweli.
Hiyo ndio tabu yetu. Yaani kwa nini liwezekane kwa wazungu usiwezekane kwetu? Sababu sisi nyinyi ndio mnakaga, sisi tunakaga pa chambuzi tunasema kwamba timu lazima ziwe na project, si ndio? Sio maana project ndio kama hivi. Unapojiwekea malengo kwamba baada ya miaka mitatu hii maana yake ni nini?
Kwenye ligi yetu hapa.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu moja. Hakuna timu inaweza kushindana na Simba na Yanga shehe katika nchi hii. Mimi nakupa hiyo. Labda watu waamue kukusaidia uwe bingwa.
Kwa nini?
Katika ndio kaa pembeni nikwambie kwa nini.
Kwa nini? Wewe chane hapa kwa ajili ya maslahi ya mpira wetu.
Sio, yani hakuna timu inayoweza kushindana na Simba na Yanga.
Manake yani hapo statement ambayo umeitoa Mohamed ni nzito.
Mfano mzuri tu nikupe tu. Tazama Azam, si Yanga kibakuli. Nakumbuka Yanga kibakuli. Misimu minne haina ubingwa eh? Simba si ndio bingwa eh? Na kwa nafasi ya pili.
Wow.
Ni miaka mitano tu ambapo Simba ilipotea kuwajengea katika top 2. Ule mwaka ambao Yanga anashindana na Azam. Na nenda kaulize Azam ule mwaka ilikuwaje Mpaka kuchukua ubingwa mpaka kushika nafasi ya pili.
Kwa hiyo hata hiyo miaka mitatu unaotuambia basi haitawezekana hivyo hivyo.
Ndio maana wao wameangalia, unajua mtu anapoweka target zake maana atakishaona namna gani, njia zipi asipitie, wapi aende, nini afanye. Na ndio maana wamesema miaka mitatu. Mimi nawaelewa kwa Azam kuweka target, sababu unajua mtoto ukachukulia kwamba NBC, mbona ligi ya kawaida tu, ni ligi ya kawaida kwa Simba na Yanga, ni ligi ya kawaida. Lakini kwa yote ambaye anayekuja lazima ule plani. Ngoja nikupe mfano mzuri tu. Nataka nimkumbushe kidogo miaka ya 94, 95 wakati Mtibwa Sugar anakuja kwenye ligi kuu. Waliweka plani yao ambayo iliwasaidia mwaka 99 na 2000 kwa mabingwa wa nchi hii. Ushaona mzuri, wamechukua mara hizo mbili mfululizo tena mbele ya Simba, mbele ya Yanga.
Mara mbili. Yeah.
Mara hizo baada hapo akasema jamani, sasa ubingwa wetu unatosha. Watu wakaanza kupiga mahesabu patengetinge kwamba kwanza sasa hivi mtashuka daraja. Unavyoona Mtibwa huko.
Na Azam na
Kaza sana ujue. Paka sasa hivi wako shimoni huko.
Kwa hiyo naelewa hata ubingwa wa Azam mwaka 2013 14 ulikuwa ni plan, sio? Haukuwa ubingwa kwamba umesema, ulikuwa ni plan ambao walipopanda ligi mwaka 2009 wakakaa na 10, 11, 12, 13 wakawa mabingwa. Bado hapo kwa lazima tukubali katika kila nchi tunapokwenda kuna magiant wapo. Kwa lazima pia muda mwingine wapige mahesabu ya magiant namna gani wa kushindana nao ili uweze kuwa bingwa.
kwa hao majiant hata kama wameshuka ubora bado tu unawahofia.
Utashuka. Wewe hiyo Simba tunaita mbovu sisi Simba, si ndio? Tunaita mbovu, si ndio? Hata kuingia robo finali kwa Champions League. Ndugu yangu, hivi vitu utaangalia kwa taswira tu.
Sasa hapo ndio utaona nyuma ya pazia kuna kitu ambacho kinawamotivate wachezaji pengine.
Afu huyo Mohamed huyo wachezaji wa
Kwa mfano kama hivi mtu anaweza kana anaona Simba anaona kama vile sijui namna gani.
Shehe,
Basi tuseme hivi Simba na Yanga wanalingia mashabiki.
Lakini hao Simba unaenda kukutana nao robo finali kule.
basi nisikie ninachokwambia.
Sawa?
Hivi vilabu viwili Simba na Yanga vina
Ujue kuna vitu hapa ambavyo
Ndio.
advantage kubwa sana katika nchi. Sio kama zinabebwa, simaanishi kubebwa. Yaani inamaanisha kwamba sometimes mwanza usipushiwe na msemaji. Sio kama kina kama wanasema wanapush sana maneno, wale wanapush kitu gani kina Ahmed Ali. Mashabiki, wadau. Unajua sometimes wakakaa hivi, siku moja mimi aliniambia, alinisimulia nani?
Mizizi.
Mtu mmoja wa kimataifa yuko wa Yanga. Anasema aliamka tu asubuhi, anashangaa tu, yani anaanza kutumia tu pesa. Ti 200,000, ti 300,000, wadau tu hao. Ushafahamu mzuri eh? Yaani wadau tu hao. Kwa hiyo inajenga yani automatic kwa mchezaji yani kuona kwamba hapa nipo sehemu ambayo watu wanahitaji matokeo. Kwa na watu wanapopata furaha naona, watu wanapopata majonzi naona.
Na mimi sasa inabidi nilipe fadhila zao.
Kwa hiyo inakujengea kwamba mtu kuwa active na ile naniliu. Lakini mimi nishakubatia kuona na marafiki zangu kwenye kikosi chetu hiki cha klabu yangu ya Azam. Yaani anakwambia kuna wakati alijua naye mzee. Aliona mzee kabisa ni kama akishamaliza mpira kuna wakati kule alipo kule Chamazi. Lakini alipokuja hizi timu kubwa hizi mbili Simba na Yanga alipokuja alijiona kijana.
Itakuwa sure boy huyo.
Sio sio boy. Kwani kule Simba mpaka nani yupo Boko yupo nani sio Boko kuna Kapombe.
ndo huyo huyo shua.
Ngoja Boko, Kapombe, Nyoni, Manula, simuona yote wale.
Mshikaji wake ni shua.
Wakati wapo Azam wale waliachwa kama watu wazima, yani kama washamaliza. Wapokuja Simba msimu wangapi wapo sasa hivi?
Wamekiwasha robo finali kama 4 hivi.
Sasa unajua kwa nini? Hizo motisha naweza kwambia, ukiacha viongozi na nini na wasemaji sijui. Kuna mashabiki na wapo. Ukifanya vizuri unajua nimefanya vizuri, ukifanya vibaya unajua. Kwa hiyo sikatai, mimi nimependa malengo yao na mimi ninaunga mkono Azam FC. Sababu mimi ni Azam FC. Target yetu na malengo yetu mpaka miaka mitatu uniulize hapa ubingwa wa NBC Premier League.
Nasri Tanzania.
Hiyo mpaka 2027 uje uniulize hapa bwana Momo tupo ubingwa.
Kama kuna kiongozi yoyote anahisi Momo ni miongoni mwa mashabiki wa Azam FC, Momo ni mamluki wa Azam FC.
Mimi sio mruki.
Ni mamluki.
Sports Arena.